Kujiongoza, utaongoza zingine nafsi, huwezi kuongoza ikikushinda yako nafsi. Usilazimishe kuongoza usipojiweza wewe binafsi. Usiweza kuongoza upotosha nyingi nafsi, wana wito kuongoza waliojiongoza wao binafsi. Oh. Jiongoze utaongoza, jiongoze utaongoza.
Karibu sana.
Asante, asante, asante. Poleni na majukumu. Najua mimi leo kufika hapa ndio mara ya kwanza kwenu. Nadhani hujawahi kuniona, ndio first time naonekana hapa. Mimi ndio afisa utumishi niliyekabidhiwa kwenu na wewe ndio kiongozi wao. Unasimamia utaratibu wote wa kazi zinaendelea hapa, kupanda, kushuka kwa vyeo, lakini vile vile na mishahara yao. Lakini leo nimekuja kwenu kutoka makao makuu kuwapa taarifa kwamba mko kwenye wakati wa majaribio.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Jana nilichoka shogangu, nilichoka nishindwa kuongea.
Mimi jana nimechoka shoga yangu, nililala.
Mwenyewe kwa kulala.
We Sabrina, osha vyombo haraka uandae chai, njaa zinauma.
Sawa mama.
Mtakapokuwa mmefaulu, basi mnaweza mkaachiwa huru kufanya majukumu yenu pasipo kupata taarifa yote kutoka makao makuu. Cha msingi cha kufanya ni kuhakikisha kwamba mnafanya kazi katika umakini wa hali ya juu na ripoti zinazoonekana. Nasisitize kikubwa kwamba ni kuhakikisha kwamba mnafanya kazi katika umakini wa hali ya juu. Sio mnafanya kazi bla bla kuridhisha makao makuu ionekane kwamba mnafanya kazi ili mpewe nafasi hiyo. Mnapofanya kazi, taarifa ziwepo zinazoeleweka na zinazoridhisha. Sina cha kuongeza kwa hicho. Mimi nitoke kazi njema.
Sisi tunashukuru sana.
Sawa.
Ni jambo jema kwetu.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana. Tarajia mengi mazuri kutoka kwetu. Na tuliomba sana. Tunashukuru, asante.
Kikubwa ni kuwajibika na kuchapa kazi kwa bidii bila kuchoka na kwa umakini wa hali ya juu. Asante. Naomba niwatakie kazi njema.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unapiga kicks. Hakuna kama umeelewa. 1. Unapiga kicks inaonekana, si ndio? Nyinyi ni maskari bwana, sio unapiga kicks kama raia. Unakutana na mtu ana power. Si ndio? Mfano, nyinyi ni maskari, lazima mpige kicks na muonyeshe ukakamavu. Msipige kicks kama raia, si ndio? Naomba wote muangalie huyu jamaa jinsi gani anapiga kicks zake, jinsi zinavyonyoka. Na nataka wote mpige kama huko. Nimeeleweka vizuri? Hebu piga hiyo mic waione. Piga mic.
Wakiwa hakuwakuta wenyeji wao watajichekesha chekesha ili wapate kukuuliza, na leo niteteni ni ndani na bwana wake.
Heshima yako mkuu.
Naendeleaje?
Salama kabisa.
Huyo binti tayari nishamsajili kila kitu.
Ndio vipi?
Yes boss. Msajili kila kitu.
Wewe binti, tumelala pamoja? Jackson.
Yes boss.
Ushamalizana nacho cha mawasiliano? Ndio, unaweza kwenda.
Sawa sawa.
Yeah? Mike? Ha! Good. Ha! Good. 3, ha! 4, ha! 5, ha! 6, ha! 7, ha! 8, ha! 7, ha! 8, ha! 9, ha! Yeah! Ha! Umeona hiyo?
Wewe anayegonga mlango nani ndio anataka kuvunja? Mume wangu toka ndani na sipotoka teke ya mtu. Niache, niache, niache. Wewe hujamuona mwanamume? Niache mume wangu na kumchukua kutembea naye. Ukaona mume wangu mimi ndo mzuri, si ndio?
Ongea sana sio kujua sheria. Mume wako mimi sijamuita sawa?
Hata kama hujamuita.
Jiulize umekosea wapi ndio mume wako akaja kwangu upo? Kwani wewe unaolewa kama unapenda mbona alikuja kwangu? Unaweza ukaolewa ukawa kama mfanyakazi wa ndani.
Hata kama si sababu.
Sababu yake
ni chukua mtu mzima mzio. Mwongozo kwa mkoma kama punda mtoto.
Hata naweza mtie kamba mumeo bibi umzuie.
Chukua saizi zako sio kumchukua mtoto mdogo. Na kama ingekuwa nakupenda basi ungekuoa.
Sitaki kuolewa, nataka niwatibu kama nyinyi msiojua kuwahudumia waume.
Kama tamu zidisha uolewe.
Kuna sauti imekubishia, naomba usikilize kwa makini.
Yes, nyinyi ni maaskari, mnatakiwa muwe wakakamavu. Mnapopiga kicks ionekane kwa kicks inatoka. Sio mnapiga kicks kama raia. Raia ndio anapiga teke ambayo inaonekana kabisa haina mashiko, haina nguvu. Bida mingine unaweza kukutana na adui ambaye ana nguvu. Sawa eh? Kwa hiyo unapopiga kicks hakikisha kicks yako inanyoka na iwe na nguvu. Utakuwa unaonyesha uhalisia na mtu kweli kiangalia ndio kweli huyu jamaa ni askari. Kwa hiyo naomba wote tumwangalie jamaa jinsi gani anapiga kicks zake. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Umeelewa vizuri? Okay. 3, 2, 1, start. Ha! 2, ha! 3, ha! 4, ha! 5, ha! 6, ha! 7, ha! 8, ha! 9, ha! 10, ha! 1, ha! 6, 7, 8, 9, 10. Heshima yako mkuu.
Sasa tunaendelea vizuri na mazoezi, vijana wanaonyesha bidii. Yeah, tuko vizuri mkuu. Yeah.
Huyu ni askari mwenzetu, atakuwa hapa kwa miezi 3 kama ilivyo kawaida. Tutakuwa naye kwa mazoezi, hasa tabia.
Unaitwa nani binti? Nimekuelewa mkuu. Naona mmemsikia madam mtambulisho wake. Huyu ni askari mwenzetu. Kubwa zaidi ni ushirikiano. Ushirikiano, tuwe timu, lakini pia tukumbuke kwamba askari siku zote humlinda askari mwenzie. Yaani tunakuwa walinzi wenyewe wenyewe. Kila mtu ni mlinzi kwa mwenzie. Kila mtu ni mlinzi kwa mwenzie. Yeah.
Nenda wewe, unaweza ukaolewa naye ukawa mfanyakazi wa ndani.
Mzima uso umekukomaa.
Upo unachokipata nini?
Fisadi wewe.
Mwalimu unapenda basi ungepata na kaka yako. Nendeni, sitaki fujo nyumbani kwangu mimi hapa.
Niache. Malaya mkubwa. Baki na hao malaya zako. Hii leo ovyo mama zima kutwa majumbani kumfumania mumeo bibi, ongeza ujuzi au rudi tena unyagoni. Kama mambo huyawezi bibi. Mume wangu. Unaona vicheko vyote kwa sababu ya kwako wewe. Ila sawa, utaona.
Asha. Asha. Mke wangu.
Na wewe unacheka nini?
Ngoja niwaite, sababu taarifa hii ni tata sana.
Itakuwa jambo zuri mkuu.
Sawa. Mkuu, kuna taarifa tumepewa kutoka makao makuu ya simu. Kuna taarifa tata sana zimeingia hapa, na kuomba na kama itawezekana maskari wengine wakiwepo ungekuja nao mkuu.
Heshima yako mkuu.
Heshima yako mkuu.
Naendeleaje?
Kuna tatizo tumetumiwa na wale wenzetu wa mawasiliano na simu. Kuna taarifa, kuna ujumbe na taarifa zimefikia saa hizi hapa. Ngoja nikusikilizishe.
Naitwa Alicia Minja. Karibu sana. Jeuri zako dharau hapa upati kitu. Tena uwe makini sana. Ovyo.
Yaani wewe unamletea mwenzako vitisho kwa sababu unamuona mzuri sana kuliko wewe na unafikiri atakuja kuchukulia mwanaume wako. Kwanza kila mtu kashajua humu ndani kama wewe na yule ni wapenzi. Sasa kinachofanya muone wivu mwenzako ni na kwa kanuni na sheria za humu ndani amepewa chumba cha uongozi wa mawasiliano. Lazima ujisikie wivu yani. Ila tambua huyu ni mwanamke kama wewe. Acha kumfanyia hizo bwana, acha kumletea mwenzako vitisho. Wewe vipi? Sura ngumu.
Funga domo lako wewe. Sura kama kibabu. Ovyo. Alafu Sikiliza, msitishike na hii ni rangi tu. Kumbuka, black is beautiful, white is wonderful.
Halo. Nakusikia. Unaongea na Zidawi hapa. Ya, niambie. Sasa sikia. Kuna kazi ya pesa nyingi sana nimepewa. Kazi hiyo ni kuua watu kwenye mkutano mkiwa mmevalia nguo za kipolisi, ili raia wajue polisi ndio walioua raia wema.
Lini, wapi na pesa hizo ni shilingi ngapi? Sababu tunaingilia mipaka ya serikali na kudhalilisha askari wa nchi yetu. Alafu kuhusu usalama wetu sisi mnatulinda vipi?
Siku wapi nitakujulisha. Pesa ni nyingi sana. Kiasi cha kuishi nje ya nchi bila hata kufanya kazi. Pia tutawatafutia passport, visa, kuwasimamia hadi mtakapotoka nje ya nchi. Nyinyi mko ngapi?
Tupo zaidi ya watu 10.
Mnatosha sana. Najua pa kukupata, nitakutafuta.
Oh, haina shida.
Unasikia mkuu huyo? Ni taarifa ngumu na ni tata sana.
Halo. Nakusikia.
Unaongea na Zidawi hapa.
Ya, niambie.
Sasa sikia. Kuna kazi ya pesa nyingi sana nimepewa. Kazi hiyo ni kuua watu kwenye mkutano mkiwa mmevalia nguo za kipolisi, ili raia wajue polisi ndio walioua raia wema.
Imefika lini?
Imetumwa leo mkuu, ila makao makuu wametaka radhi kwa kucheleweshea kutumia habari hizi ngumu mno.
Sio rahisi kwa taarifa muhimu kama hizi kuchelewesha, huenda hata wao wana mkono wao. Hebu toa malalamiko makao makuu ya kitengo.
Sawa mkuu.
Jackson,
Yes, mkuu.
watafute hao kwa kupitia namba zao za simu.
Madam, lakini amani yote ninayo hapa. Inasemekana wako Kinondoni kanisani Biafra, njia ya kwenda Leaders, karibu na Four Ways.
Deus, watafute hawa watu. Hakikisha mnawazuia kabla hawajafanya mauaji. Hakikisha mmewadhibiti kabla hawajafanya mauaji.
Sawa. Jamani, twendeni.
Alafu Nea, kiangalia kwa msichana. Kimekaa kiwizi wizi, angalia sije kumchukulia bwana wako.
Subutu. Yaani mimi hapa, yaani wewe huwezi kuniibia hata siku moja.
Alafu nashangaa. Kaja hapa kasalimiwa, hajataka hata kuitikia salamu. Anajiona mzuri sana. Kwanza kiangalia kisura chake. Kimenuna, utasema kameza chura.
Utasubiri sana na bado.
Ukiweza kujiongoza utaongoza, si zingine nafsi. Huwezi kuongoza ikikushinda yako nafsi. Usilazimishe kuongoza usipojiweza wewe binafsi. Usiweza kuongoza upotosha nyingi nafsi. Wana wito kuongoza waliojiongoza wao binafsi. Oh. Ooh. Ooh.
Jiongoze utaongoza, jiongoze utaongoza, jiongoze utaongoza, jiongoze utaongoza.